Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha afya kwa jamii. Leo tupo na daktari bingwa wa magonjwa ya kisukari na homoni kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, Dr. Salama Ali, ambaye atazungumzia juu ya ugonjwa wa kisukari. Kukuletea kipindi hiki naitwa Dorcas Devi. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Daktari, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana.
Tunapozungumzia ugonjwa wa kisukari tunamaanisha nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama alivyotoka kunitambulisha kwa majina, naitwa Dr. Salama Asa Ali, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kisukari na hormones katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili upande wa Mloganzila. Kisukari, tukizungumzia kisukari tunazungumzia katika miongoni mwa magonjwa yasiyoambukiza ambapo mgonjwa anakuwa na kiwango cha juu cha sukari kwa muda mrefu ambayo humpelekea kupata madhara mbalimbali ya mwili wake ikiwemo kupata shida za macho, kupata shida za figo, kupata shida za vidonda katika mwili wake na wengine mpaka kufikia hatua za kukatwa miguu na shida tofauti nyingine za ngozi, infections za kwenye ngozi, kuwashwa mwili. Kwa hiyo ni uwepo wa kiwango cha juu cha sukari kwenye mwili wa mgonjwa kwa muda mrefu.
Na ugonjwa huu unasababishwa na nini hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani kabla ya kuangalia sababu zinazosababisha kisukari, labda tukiangalia aina za kisukari, kwa sababu kila aina ya kisukari ina sababu zake. Kuna aina tofauti za ugonjwa wa kisukari, lakini aina kuu mara nyingi zinakuwa tatu. Aina ya kwanza ya kisukari, aina ya pili kisukari na kisukari ambazo kinapatikana wakati wa ujauzito. Aina ya kwanza kisukari ambayo ni tunaita type 1 diabetes, hii mara nyingi inatokana na kinga ya mwili ya mgonjwa huenda kulishambulia kongosho na kupelekea kuto kuzalishwa homoni ambayo inashusha sukari kwenye mwili ya kutosha. Kwa hiyo zile cells ambazo zinahusika kwenye kutolewa homoni ambayo tunaita insulin ambayo inahusika kwenye kushuka sukari zinakuwa tunasema zinakuwa destroyed au zinakuwa zinaharibiwa na ile kinga ya mwili ya mgonjwa mwenyewe inayopelekea kuto kufanya kazi vizuri zile cells na kupelekea kuto kushushwa sukari inavyotakiwa kwenye mwili wake. Kwenye aina ya pili ya kisukari ambayo hii ndo inawapata asilimia kubwa zaidi ya wagonjwa wa kisukari ambayo inakuwa ni asilimia ya 90 mpaka 95. Hii hutokana na usugu wa homoni ile ya kushusha sukari. Yaani kwa hiyo katika sababu zake inaweza kuwa aidha haifanyi kazi, labda inatolewa kiwango cha kutosha haifanyi kazi, au haitolei katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo mara nyingi kunakuwa kuna usugu kwa asilimia kubwa wa ile homoni ambayo inashusha kisukari. Kwa hiyo hata ukiwapima wagonjwa hao, ukisema upime kiwango cha insulin kwenye mwili wao, unakuta kiko sawa au kiko katika kiwango cha juu, lakini bado wanashindwa kucontrol sukari zao vizuri kutokana na usugu unaokuwepo kwenye wa ile homoni ya insulin kwenye mwili wao. Na hii aina ya tatu ambayo mara nyingi inapatikana wakati wa ujauzito inatokana na mabadiliko ya vishajihishi wakati wa ujauzito au hormones wakati wa ujauzito. Kunakuwa kuna hormones zinatolewa wakati wa ujauzito ambazo zinakinzana au zinaleta resistance na homoni ile ya insulin ambayo inahusika moja kwa moja katika ushushaji wa kuweka sawa sukari katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo panapotokezea hizi hormones zikawa zikatolewa na zikapelekea usugu wa ufanyaji kazi wa insulin, basi mama huyu mara nyingi hupata kisukari wakati wa ujauzito. Na kisukari hichi mara nyingi baadhi ya wagonjwa wakisha kujifungua kinakuwa kinaisha, lakini kuna wale ambao wana riski za kuweza kupata aina ya pili ya kisukari baada ya kupata ile sukari yao ya ujauzito.
Umezungumzia aina mbalimbali za ugonjwa wa kisukari. Je, dalili zake ni zipi?
Ugonjwa wa kisukari una dalili tofauti kulingana na mgonjwa mwenyewe zinavyojitokeza. Sio kila mgonjwa atapata dalili zote ambazo tunazijua, na sio kila mgonjwa anaweza akakosa dalili hata moja. Na kuna wagonjwa ambayo especially aina ya pili ya kisukari wanakuwa wengine hata hawaoneshi dalili, na ndio maana tunaleta samani kabla ya kwenda kwenye hii dalili, inabidi pia tulete kuna umuhimu Sana wa kuscreen wagonjwa kutokana na baadhi ya wagonjwa kuto kuonyesha zile dalili za kisukari moja kwa moja, especially kisukari cha aina ya pili. Kwa hiyo katika dalili za mgonjwa wa kisukari, unaweza kuwa mgonjwa anakunywa maji kwa wingi na anapata kiu ya mara kwa mara. Yaani anakunywa maji kwa wingi lakini kama kiu haiishi, bado anapata kiu cha mara kwa mara, lakini pia kupata haja ndogo ya mara kwa mara. Na kuna baadhi ya wagonjwa wanakuwa wanapoteza nuru ya macho. Yaani anaweza kuwa bado hajajigundua na kisukari lakini bado akakuta nuru ya macho inapotea. Kuna wagonjwa ambao wanapata vidonda kwenye mwili, yaani anakuta anawashwa mwili, vinatoka vidonda, wengine wanasikia wanawakwa moto kwenye mwili, kwa sababu kisukari kina tabia ya kuharibu mishipa ya fahamu ya mwili. Kwa hiyo anapata kuwakwa na moto kwenye miguu, anapata ganzi. Baadhi ya wagonjwa wanauza miguu na wengine mpaka wanaingia kwenye zile gangrene tunaziita, zinapelekea kwenye kukatwa miguu. Wanawake kuwashwa kwenye sehemu za siri na kupoteza hamu ya lile tendo la kujamiiana, lakini wanaume pia kupoteza nguvu za kiume. Zote hizi zinaingia katika dalili za ugonjwa wa kisukari. Lakini pia kusikia njaa mara kwa mara. Mgonjwa anaweza kuwa anasikia njaa mara kwa mara, alafu anakula sana, lakini wengine kwa mfano aina ya kwanza anakula sana lakini mwili pia hauongezeki, anatumia sana, anakuwa na sukari ya kiwango cha juu kiasi cha kwamba ile energy haitumiki na haongezeki, kwa sababu ili mwili uongezeke homoni ya insulin lazima iwepo ya kutosha kwenye mwili, kwa sababu hii ni homoni pia inayojenga mwili. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dalili. Kwa mfano, anaweza kuwa mtoto ana tabia tu ya kukojoa kitandani. Unao kila siku mtoto labda unatafuta sababu kwa nini mtoto anakojoa kitandani. Kwa hiyo hawa watoto wa aina hii pia wanatakiwa waangaliwe upande wa sukari, kwa sababu wanaweza kuwa ni hiyo dalili tu ndio inayompelekea huyu mgonjwa akagundikana na kisukari. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dalili za ugonjwa wa kisukari ambazo sio lazima kila mgonjwa aoneshe dalili zote hizi. Mtu anaweza kuwa na dalili moja, asiwe na dalili kabisa, na ndio maana kuna umuhimu mkubwa wa kuscreen wagonjwa especially wa aina ya pili ya kisukari. Kuna wale ambao wanaonyesha dalili za kuwepo kwa viashiria niseme vya ugonjwa wa kisukari, basi wale miaka yoyote wanaweza wakafanyiwa screening. Lakini kuna wale ambao hawana viashiria vyovyote kuanzia miaka 35 kwenda juu, hata kama hakuna viashiria vyovyote vya kisukari, tunatakiwa tuwe na mtindo wa kufanya checking na kuangalia ugonjwa huu, haya maradhi yote yasiyoambukiza, pressure, kisukari na mengine mengi.
Daktari, moja ya dalili uliyozungumzia ni kuoza miguu. Miguu inaanza kuoza wakati gani? Mgonjwa anakuwa amepata kidonda kwenye mguu afu unaanza kuoza au unaanza kuoza hata bila kuwa na kidonda?
Kama tulivyosema kwamba mara nyingi wagonjwa wa kisukari wanapata tatizo la mishipa ya fahamu katika zile complications tuseme zake pia ni kuharibika kwa mishipa ya fahamu na mishipa ya damu kwa wagonjwa wa kisukari. Kwa hiyo mishipa ya fahamu inapopata athari, ina maana mgonjwa huyu anashindwa kupata hisia zile za kawaida. Unaweza ukamgusa mgonjwa kwenye mguu na asipate hisia zozote, au mwingine anaweza akasikia anawakwa na moto. Kwa hiyo wagonjwa hao wanakuwa katika riski kubwa sana ya kupata vidonda. Anaweza akakanyaga kitu cha ncha kali asipate hisia, anaweza akakanyaga moto, na ndio maana tunawashauri wagonjwa wa kisukari kutembea na viatu muda mwingi hata wakiwa nyumbani, kwa sababu anapopata zile hisia ambazo sio za kawaida, hajui muda gani anaweza asihisi vile vitu ambavyo anavikanyaga. Kwa hiyo inapelekea kupata kidonda. Kidonda cha mgonjwa wa kisukari especially kama sukari yake haijakuwa controlled vizuri, hakiponi haraka, na wengi wao wanakuwa katika mazingira ambayo wanashindwa kushughulikia hivi vidonda inavyotakiwa. Kwa hiyo sukari inakuwa kiwango cha juu, hakuna proper care ya mguu, na ndio maana tunajitahidi sana kwenye hizi screenings, kwenye hizi clinics, wagonjwa wapate elimu kuhusu jinsi ya kufanya ya kujali wenyewe miguu yao wakiwa nyumbani, kwa sababu moment anapokuja mgonjwa clinic inakuwa tayari mara nyingi tayari kuna complication ambayo inahitaji care kubwa zaidi kuliko ingeweza kuwa anajijali mwenyewe nyumbani mapema. Lakini elimu ndio kitu cha mwanzo, kwa sababu wengi hawajui jinsi ya kukaa wakaangalia miguu yao vizuri, hawajui ni muda gani, intervals gani wanatakiwa wawe wanajiangalia miguu yao, na kama mtu anashindwa labda kuinama, wengi wanakuwa watu wazima, atumie njia gani kwa ajili ya Kaa akaangalia miguu yake. Kwa hiyo kinachotokezea ni vidonda ambavyo haviwi controlled vizuri na sukari ambayo haiwi katika kiwango kinachotakiwa. Matokeo yake mguu ule unaendelea kuathirika mpaka unapelekea unaoza, na ukioza wengine wanapelekewa kukata kwa miguu. Ukiachia complication ya miguu, wagonjwa wa kisukari wanapata sana complications za macho, na hii tunasema kwamba upofu wa watu wazima asilimia kubwa unatokana na kisukari. Ili tusifikie huku, ina maana tupate prevention, tupate kinga kwanza, tusifikie katika kutibu vitu ambavyo vina gharama zaidi na wagonjwa wengi wanashindwa nini zile kuingia na, yani wanaingia katika gharama kubwa sana. Kwa hiyo muhimu kukinga mwanzoni kwa kucontrol sukari zetu vizuri, kufanya checking vizuri na kuwepo na hizi screening za mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kupata wagonjwa ambao bado hawajagundulikana na kisukari.
Ni watu gani hasa ambao wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari?
Kwanza tujue kwamba ugonjwa huu unaweza kuwapata watu wa rika lote, yaani kutoka watoto, vijana, watu wazima, wazee, wote wanaweza kupata ugonjwa wa kisukari. Lakini kuna watu ambao wana tabia zile ambazo za kuto kujishughulisha, matokeo yake kupelekea kupata uzito wa juu. Mara nyingi tunazidefine kama BMI, yani uzito wako ukilinganisha na urefu wako ukizidi 25 unakuwa mara nyingi uko kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu wa kisukari. Kwa hiyo hapo hapo tunasema kwamba mara nyingi tunawapa elimu watu kwenye upande wa kuweka sawa uzito. Yaani uzito ukiwa mzuri, uzito unapouweka sawa au ukaushusha, basi ile homoni ambayo tunasema inakuwa mara nyingi ni sugu kwa wagonjwa ambao wanapata kisukari inapata kufanya kazi vizuri, na ndio maana ni muhimu sana kwenye kushusha uzito. Kwa hiyo watu wenye uzito wa juu wako katika riski kubwa ya kupata ugonjwa wa kisukari. Lakini watu ambao wako katika familia za watu wenye ugonjwa wa kisukari, kwa hiyo huko kwenye familia baba ana kisukari, mama ana kisukari, katika ndugu zako wengine wale first degree relatives wale wana ugonjwa wa kisukari, basi uko katika riski na wewe pia kupata kisukari. Wengine ni mtu ambaye alishawahi kupata kisukari cha mfano kwenye ujauzito, halafu baadaye baada ya kujifungua kikaisha. Kwa hiyo huyu mgonjwa hata kama kiliisha hakuwa tena na kisukari, lakini anakuwa katika riski kubwa sana ya kupata kisukari na yeye mwenyewe pia. Lakini pia watu ambao wanajifungua watoto wakubwa, big babies ambao wana kilo 4 na kuenda juu, hawa watu wanakuwa wana riski kubwa pia ya kupata ugonjwa wa kisukari, aina ya pili ya ugonjwa wa kisukari. Wengine ambao wanaweza kupata ugonjwa wa kisukari tunasema ni wagonjwa ambao wanatumia dawa zile ambazo zinaweza zikapelekea insulin resistance, dawa mbalimbali, yani hizi tunaziita steroids. Kwa hiyo watu hawa wanakuwa wako kwenye riski za kupata kisukari. Lakini pia umri ulioenda juu, age pia ni risk factor kubwa katika kupata kisukari. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa group ya watu ambao wana uwezo mkubwa, yani wako katika riski kubwa ya kupata kisukari.
Daktari, tatizo la kisukari ni kubwa kiasi gani, na katika kliniki zetu za hapa Mloganzila takwimu zipoje kuhusu ugonjwa wa kisukari?
Kidunia, kutokana na shirika lile la IDF, tuseme International Diabetic Federation, takwimu zake walizotoa wanasema kwamba watu milioni 537 duniani wameathirika na ugonjwa huu wa kisukari, na inategemewa ifikapo mwaka 2030 basi idadi hii itafikia karibu watu 634 kuwa na ugonjwa wa kisukari, na hii ni sasa na kila watu 10 mmoja ameathirika na kisukari duniani, na kila watu wanne wenye kisukari basi watu watatu wanaishi katika nchi zenye uchumi wa kati na chini. Unaangalia ni kiasi gani nchi zetu zilivyoathiriwa na ugonjwa huu wa kisukari. Kwa hiyo katika kila watu wanne, watu watatu wenye kisukari, watu watatu basi wapo katika nchi ambazo zina uchumi wa kati na uchumi wa chini. Ina maana sisi pia ndo tuko katika hiyo kategori. Kwa hiyo kwa Tanzania, kwa step survey zilizofanywa mwaka 2012, hizi mpya bado ndo zinaendelea, wanasema 10% ya watu. Kwa hiyo ina maana kila Watu 110 wana ugonjwa huu wa kisukari kwa hapa kwetu Tanzania. Na kama tunavyojua bado elimu na uelewa kuhusu ugonjwa wa kisukari bado haujakuwa wa kutosha. Ina maana katika hawa saba peke yake, I mean, wawili peke yake ndo wamejigundua kuwa na ugonjwa wa kisukari, na wale 8 wote bado hawajajijua kwamba wana ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tunaona jinsi gani tatizo hili lilivyokuwa na bado unahitaji uelewa mkubwa zaidi. Kwa upande wetu wa Mloganzila hapa, karibu kila mwezi tunapata kesi mpya za ugonjwa wa kisukari, na hii inaenda karibu watu 15 mpaka watu 30 kwa mwezi kesi mpya za kisukari. Na katika zile kesi zetu za muda mrefu karibu watu 1200 mpaka 1300 kila mwezi tunaowaona wenye ugonjwa huu wa kisukari. Kwa hiyo tatizo bado ni kubwa, uelewa bado ni mdogo, na ukiangalia NCD zote kwa ujumla, haya maradhi yasiyoambukiza yote kwa ujumla wake, tuko katika 34% Tanzania, na pressure tuko katika 4%. Kwa hiyo utaona kiwango gani bado maradhi yasiyoambukiza ni changamoto. Wakati bado tunapambana na maradhi yanayoambukiza, tumekuwa tuna ongezeko kubwa ya maradhi yasiyoambukiza na bado uelewa ni mdogo, bado hatujawafikia hasa sehemu ambazo ni za mbali vijijini, hatujawafikia kabisa bado wale wagonjwa wanaohitaji elimu. Siku hizi kuna hawa watu wa afya ambao jamii, afya ya jamii, watu ambao wanajishughulisha na afya ya jamii ndio wengi wapo ambao wanapewa elimu kila siku kuwafikia wale ambao wako sehemu hata za mbali kuweza kupata elimu kuhusu kisukari na kuweza kujikinga na ugonjwa wa kisukari. Lakini bado challenge ni kubwa, bado takwimu zinaenda juu kila mwaka, kila mwezi pia tunapata wagonjwa wapya, na bado tunahitaji screening za kutosha kwa ajili ya kuwagundua wagonjwa wapya.
Daktari, nini kifanyike ili kuwakinga wale ambao bado hawajapata ugonjwa wa kisukari na wale ambao tayari wameshapata ugonjwa wa kisukari?
Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo mara nyingi tunaenda upande wa kinga zaidi kuliko upande wa tiba. Kwa hiyo tujitahidi ku advocate upande wa kinga, watu wengi tu rely hapa kwenye kinga kuliko kusubiri kuingia kwenye tiba. Hata ki cost, manake tutaipunguzia mzigo serikali kwenye upande wa matibabu, kwa sababu siku zote kinga ni rahisi kuliko kutibu. Sasa tunapoenda kwenye kinga ya ugonjwa wa kisukari ni ile ile ya siku zote kama maradhi mengine yasiyoambukiza, kwamba kwanza tunatakiwa tubadilishe mtindo wetu wa maisha. Tuanze na tabia ya kujishughulisha, tuwe na tabia ya kujishughulisha, na tafiti zilizofanywa zimeonekana ukipunguza uzito kwa 7% kwa wiki, basi kuna chansi kubwa ya kujikinga, au kwa wale ambao tayari wameshapata kurudisha zile complications za kisukari nyuma, yani kujikinga na madhara na kujikinga na kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tunatakiwa angalau dakika 150 kwa wiki minimum tuwe tunafanya mazoezi, yani tunashughulisha mwili dakika 150 zisipungue zisije chini kwa wiki. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, mara nyingi huwa tunawashauri wagonjwa wetu kwa wiki mara tatu dakika 45 awe anashughulisha mwili wake, na kama ana uwezo wa kufanya zaidi ya hapo inakuwa ni vizuri zaidi. Na sio tu kushughulisha mwili mara moja umekaa vizuri mwili wako ukaridhika na ukatulia, inatakiwa mwendelezo. Hata kama hutakuwa una lose weight, lakini kile kitendo cha kuwa na tendency ya kufanya mazoezi, mwili wako kwa unaushughulisha, basi unasaidia kusensitize, kusema kushajihisha sana homoni ya kushusha sukari, na inaweza kusaidia wewe kuto kuenda kupata na kisukari. Chengine ambacho tunatakiwa kufanya ni kwenye huu mtindo wetu wa maisha, ukiachia mazoezi, ni kula milo iliyo sahihi. Tuache kula milo ambayo yako nje ya kiwango chetu. Ule mlo kutokana na activity zako zilivyo, na wenyewe pia uwe katika kiwango bora. Tuache kutumia wanga kwa wingi, tuache kutumia mafuta kwa wingi.
Unakula saizi ambayo ni kiwango ambacho anatakiwa mle ale mtu ambaye ana activities nyingi sana. Wewe unaenda kukaa kwenye kiti, unatulia na ofisini, alafu unakula chakula kama mtu ambaye anaenda kwenye mambo mengine, labda ujenzi au vitu vingine. Kwa hiyo tule kutokana na activities zetu zilivyo, ili kiwango kikubwa kisibaki kwenye mwili. Tuwe tunajishughulisha na tunakula mlo sahihi wa hiyo. Lakini jengine kukinga ni kutoa elimu sahihi kwa wale wanaohitaji. Yani tuwe tuna mtindo wa kutoa elimu, watu wote wapate elimu sahihi, maanake zinaweza zikapatikana elimu lakini zisizo sahihi. Kwa hiyo watu wapate elimu sahihi. Tufanye tafiti tofauti tofauti ili tujue labda kwenye sehemu fulani kitu gani ni risk factor zaidi kwa wagonjwa hawa kupata kisukari, na upande huu labda kitu hichi zaidi. Kwa hiyo elimu zetu zitaenda kulingana na sehemu husika zilivyo. Kwa hiyo elimu, kubadilisha mitindo yetu ya maisha, kubadilisha nini zetu za vyakula, tuwe tunakula vyakula vilivyo sahihi. Hizi ni upande wa kinga. Na kama mtu ameshagundulikana na kisukari, kuna tiba sasa za ugonjwa wa kisukari ambazo hizi, na tunasema siku zote tunaambia wagonjwa kuna kisukari ambacho kina sababu maalum kutokea. Kwa mfano kipindi cha COVID tumeona hapa wagonjwa wengi walikuwa wanapewa, wana shida za kupumua, kwa hiyo walikuwa wanapewa zile dawa za kusaidia kupumua. Hizi dawa wengine zimewapelekea kupata kisukari, na wengine walipata kisukari pia kipindi kile cha COVID wakati wakitumia hizi dawa. Kwa hiyo hii ni kisukari ambacho ukistopisha ile dawa ambayo ilisababisha inaweza kikarudi nyuma. Lakini mara nyingi kisukari kama kisukari ni endelevu, ni kitu ambacho kinakutaka, ni magonjwa ambayo yanataka uwe unatumia dawa zako kwa kuendelea. Na ndio maana tunaenda kliniki kila mwezi, tunatakiwa tuwe na regular clinic. Kitendo tu cha wewe kumuona daktari akaangalia sukari zako zimeendaje, ukamueleza ulichona changamoto zako, dawa zimeendaje, hii dawa haikunifaa, hii ilinipa changamoto hii. Kwa hiyo kile kitendo cha kuonana na daktari kila mwezi yenyewe peke yake ni tiba, kwa sababu unapata kutoa changamoto zako, unapata daktari kukueleza ni nini ufanye kwa zile changamoto ulizozipata, na pia unapata elimu nyingine za tofauti. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kutumia dawa zetu kwa uendelevu tunavyoandikiwa na daktari. Tusiwe na zile nini za mitaani kule kwamba hizi dawa ukiendelea utafeli figo, kisukari chenyewe tayari duniani kote kinajulikana kwamba sababu kuu ya kufeli figo duniani kote, maana sio hapa kwetu tu, duniani kote basi ni kisukari. Kwa hiyo tuwe tuna tabia ya kuweka sukari zetu sawa kwa kutumia dawa tunavyoandikiwa na daktari na kuwa na regular clinics kila mwezi au kila muda ambao daktari amekuandikia kurudi kliniki, turudi kliniki ili tuweze kufuatiliwa kwa karibu na daktari, kupata elimu tofauti. Na wale wa mitaani ambao bado hawaja gundulikana na kisukari au hawajapima afya zao, ikija kwenye sehemu zetu kuna zile za kupima afya siku hizi zinapelekwa kwenye sehemu tofauti. Madaktari wanatoka kwenye ofisi zao wanawafuata watu kwenye community zao kwa ajili ya kuwafanyia screening. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tutumie zile fursa, tupate kujigundua mapema ili tuweze kujikinga na madhara yanayotokana na haya maradhi yasiyoambukiza mapema.
Daktari, tunashukuru kwa muda wako.
Asante sana ndugu mtangazaji.